Muda mwingine lazima uchukue maamuzi ya kubadilika.
Kwa sababu mimi namjua baba yake Shukuru. Yaani hivi ninavyokuambia kuna siku nimewahi kukutana naye. Maneno aliyoniambia mama, tafadhali.
Kwa sababu ya mambo sio ya kawaida, sijekuwa ni wavamizi au ni vitu vya ajabu nataka kuingia kwenye shamba letu.
Ikiwezekana hata jina basi we badilisha.
Kwa Bi Zubeda.
Unaona njia?
Usinifundishe. Mimi na ujuzi na haya mambo. Mama Bahati.
Kabika.
Kuna kitu kinanichanganya sana akili. Yaani mpaka inafikia wakati sasa nakuwa na wasiwasi.
Miza, tuondoke.
Nakuja kiongozi wangu. Basi sikiza nikwambie, mimi niache niende nyumbani nikabadilishe
na ina maana mpuzi anafanya uendelee kusimama hapo.
Blaza, umenitaje? Hivyo unanijua mimi? Yaani nakuuliza unanijua? Unawezaje kuniambia mimi mpuuzi? Wewe unanijua mimi? Ah, ngoja kwanza mimi naongea na yule pale. Wewe unajikuta nani kwa mfano?
Tena hata mwanangu wa kiume pia nikisikia katia mimba sio kwa mtoto wa nani huko, akirudi nyumbani nampiga namvunja miguu kabisa. Alafu namfukuza atoke ende zake huko. Haya mwanangu, hebu niambie ujauzito huu ni wa nani?
Baba unasema?
Una maana hujanisikia?
Maanake nakuona sasa jiuba limesha kuingia, nimekuwa mama. Ashukuru sijui atafanyaje, akiuliwa atauana wenyewe. Hivi ninavyokuambia hiki naenda. Habari kamili unayo wewe.
Mama
wa Msimbazi.
Mimi nadhani labda pengine mwenzio Shukuru kapatwa na tatizo, labda umeniletea taarifa hizo. Lakini wewe uvivu tu bwana, wewe Bakari, uvivu tu.
Kizito, sikiliza.
Unajua kupokea, mikono mirefu kwa kupokea. Angalia, kutafuta hujui. Angalia vile vidole virefu kafikiri brasha cha chandu.
Sasa mama, hela anaitoa wapi?
Anatoa wapi vipi? Wewe toa hela mjini hapa. Anakulisha nani? Wewe mimi mama mwenye nyumba, umenielewa? Na nilivyoijenga hii nyumba wala hujui. Hey. Lete hela ya kula. Unamsema nani wewe?
Inakuwaje Martin hawa watoto kuwa weusi? Hivi kweli hawa ni watoto wako?